Eneo la Bonchari Gusii, tunarejea katika eneo la Ukambani ambapo viongozi wa eneo la Ukambani akiwemo mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai wamemtetea Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki kama mgombea mwenza bora wa Rais Ruto mwaka ujao, wakisema kuwa yeye ndiye aliye na uelewa wa taifa la Kenya. Aidha, wamemsuta aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa kupinga maendeleo ya serikali. Mwanahabari wetu Meli Chalo na taarifa zaidi.
Gumzo kuhusu ni nani atakayekuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, kuhusu iwapo ni Naibu Rais Kithure Kindiki au itakuwa kiongozi kutoka chama cha ODM zinapoendelea.
Ama namna gani jameni? Kweli si kweli?
Baadhi ya viongozi kutoka Ukambani wakiongozwa na mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai wamemnadi Naibu Rais Kithure Kindiki kama mgombea mwenza wa Rais Ruto mwaka huo wa 2027, wakisema kuwa Kindiki tayari ameonyesha kuwa anaweza fanya kazi Rais William Ruto bila pingamizi.
Sisi tunasema hivi na iko hivi na hakuna vingine anaweza kuwa. Deputy President Gladys Wanga, my sister. Deputy President wa Kenya anaitwa Kithure Kindiki. 2027 tunapiga kura, lazima Rais William Ruto akuwe pale mbele kama rais. Running mate wake atakuwa Kithure Kindiki na ndio akuwe deputy president. Then tuendelee na tusimame na William Ruto na tusukume William Ruto.
Aidha, Mbai ameweka wazi kuwa hata ifikapo mwaka wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2032 Kindiki atawania kiti cha urais, ila kwa sasa nafasi ya naibu rais ni ya Kindiki na wanaopania kuwania kiti hicho basi wanapaswa kusubiri hadi mwaka huo.
President ni Ruto, Deputy President ni Kithure Kindiki. William Ruto akimaliza taamu zake akiwa na Kindiki nyuma yake, alafu Ruto ifike siku yake ya kwenda nyumbani, already Kindiki anasoma tu step moja, anaingia president, alafu Wanga na ile matimu ingine wanafikiria wakuje wafanyie interview ya kuwa president.
Kando na hayo, aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua ameshutumiwa kwa kuwa katika mstari wa mbele kupinga maendeleo ya taifa la Kenya, ikiwemo elimu ya bure na ruwaza ambayo imewasilishwa na Rais Ruto ya kuendesha taifa la Kenya mbele.
Wewe Gachagua ulikuwa mbunge mara moja, na mimi ulinipata kwa bunge hapo nikiwa nimekaa hapo kwa taa mbili, na wewe ukaja hapo. Mimi nataka kukuambia ya kwamba Mungu alikusaidia, William Ruto akakupatia kiti cha kukuwa deputy president. Akajaribu kukuongelesha ukawa hauongelesheki. Akajaribu kukuambia tupeleke Kenya hivi, akiacha Kenya inaenda hivi, anapata jioni umepindua, unapeleka hivi.
Shida kwa sababu ya kupewa Vision 2030. Biblia inasema kwa kitabu ya Methali 29 na mstari ya 18 kwamba mahali hakuna maono watu hupotea. Sisi Kenya hatutaki kupotea, ni lazima tukuwe na maono. Kwa hivyo tunasimama na rais wetu Dr. William Samoei Ruto.
Mary Kyalo, Undugu TV.